Matukio Live TV habari.
Tulichotarajia kwenye kikao cha leo sicho tulichokipokea. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunavyoishi tunaona kama tunaonewa, tunanyanyasika. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie mara mbili kwa maisha haya tunayoishi, kwa sababu tumeambiwa leo tuna kikao, lakini tulichoambiwa hapa hatujakiridhisha moyoni mwetu, hatujaridhika nacho, yani wananchi.
Kwa kweli mimi kama mkazi wa Kiyegea, kwa swala hili wanalotufanyia hao viongozi wa manispaa inatuumiza sana. Huu upimaji waliotupimia bado hatujalizika. Kwa nini kiwanja chako aende akapewe mtu mwingine? Alafu serikali bado analifumbia macho. Tunamuomba Mama Samia atuangalie wanawake wa Kiyegea. Tunataabika sana wanawake wa Kiyegea. Hakuna kujenga mpaka sasa hivi. Je, tunaishi vipi? Tume inatakiwa itoe majibu yanayotufaa wananchi tulizike. Kama hivi leo tume imekuja lakini bado wananchi hatujalizika na hichi kikao tulichoitiwa leo.
Tunalalamika sana, yani wananchi hapa Kiyegea. Tuseme sisi yani tumekaa sana, ni wazee, tulishapatwa na uzee hapa tumefika. Viwanja kila siku ni miaka mingi, kila dakika ni kuja hapa. Litatatuliwa, halitatuliwi. Wanakuja hawa wanapima, wanaondoka, wanakuja wengine. Sasa kinachotuma mwishoni tumeambiwa tusijenge wala tusifanye nini. Halafu kitu kingine, sisi tulishakaa hapo, uling'oa visiki, umesafisha msitu, unashitukia unakuja kuhamishwa wewe, unapelekwa sehemu nyingine, analetwa mtu mwingine. Sasa umri kama huu wa kwangu na uzee wangu mfano, nikihamishwa mimi nitafanyaje? Tunalia na tunaomba mwanamke Samia Suluhu Hassan atusaidie kwa hili, tusikilize hizi changamoto haziishi. Kila anayekuja ninamaliza, mwingine akija anamaliza. Jamani, tunaomba jamani msaada liishe na sisi tukae kwa amani, tujenge, tupate maendeleo. Alafu kitu kingine ninachoombea, yani imefika hata pale tulipo, kuna sehemu zingine kuna eneo za kanisa sawa, zimepimwa, tulikuwa wengine tunaabudu, pengine palishaenzuliwa na nini, lakini unakwenda unaambiwa hizo eneo tena hizo hazipo, utahamishwa sehemu nyingine. Tunaomba chonde, na alafu tunaomba yani watusaidie sana jamani, vitu vilivyokaa hapo waviachie hapo hapo, na wale wanaokuja wapelekwe huko kwenye misitu.
Wananchi wa Kiyegea A hadi B kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana. Yaani inaonekanika kuwa sisi wananchi wa Kiyegea A na B tunanyanyasika, inaonekana kwamba sisi wa Tanzania, kwa sababu kila anayekuja kiongozi, tunashukuru Shigela alipokuja kutatua migogoro hii, yule mpaka huko aliko, kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie, katatua migogoro na mgogoro kwa umekwisha. Lakini viongozi wanaokuja wanakuja kutuumiza. Unakuja kupewa kwamba unapimiwa kiwanja, unaambiwa kwamba umeongezwa asilimia. Mkutano wa leo ambavyo imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu wananchi hatukuridhika, kwa sababu tulikuwa tunahitaji tuulize maswali ili tuweze kuelekezwa vizuri, lakini wao wamekata juu kwa juu. Mpaka sasa hatuelewi, kwa tumebakia kwenye fumbo kama vile kwenye kiroba. Mpaka sasa hatujui tunakokwenda wapi wala tunatoka wapi tunaenda wapi.
Kulikuwa kuna malalamiko kadhaa ambayo yalitoka kwenu nyie wananchi. Malalamiko yale mliyatoa mbele ya aliyekuwa naibu waziri wa ardhi, naye akaahidi kwamba ataenda kuunda tume. Ile tume itakuja hapa itawasikiliza, na tume ile amekwisha iunda, na kwa utaratibu alitakiwa kwenda kumwambia waziri wa ardhi Mheshimiwa Angeline Mabula. Tunamjua kina mama oe. Kina mama wakisikia kitu chenye maslahi kwa wananchi lazima wakifanyie maamuzi upesi sana. Kwa hiyo yeye aliahidi kwamba ataunda tume, lakini alienda kuomba ridhaa kwa bosi wake, si ndio? Kwa sababu yeye alikuja kwa niaba ya waziri. Kwa hiyo alimpelekea taarifa, akamuomba kwamba mheshimiwa bosi wangu, mheshimiwa waziri, naomba uunde tume, wananchi wale wanahitaji tume. Naye akaridhia. Kwa hiyo mheshimiwa wa ardhi Mheshimiwa Angeline Mabula ndio ameiunda tume hii na kuileta mahali hapa. Hivyo basi mimi ukiniambia Mheshimiwa DC utatuambia nini wananchi wako ili hayo mambo yaishe vizuri tupate kunufaika na swala hili, nitawaambia naomba mtoe ushirikiano wa hali ya juu.
Nimekuja kwa ajili ya kufanya kazi na nyinyi wana Kiyegea kulingana na malalamiko ambayo tayari mlikuwa mmewasilisha kwa viongozi wetu wa wizara. Na baada ya Mheshimiwa Naibu Waziri kusikiliza Changamoto zenu aliziwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri ambaye naye sasa aliniagiza nije nishirikiane na manispaa na ofisi zetu za ardhi za hapa Morogoro na serikali kwa ujumla ili tuweze kusikiliza na kutatua hizo changamoto ambazo mlikuwa mmeshaziwasilisha kwa viongozi wetu. Kwa hiyo nisiongee kirefu sana. Niko tayari kwa kufanya kazi na nyie. Takachoomba tu ni ushirikiano. Ushirikiano wa pamoja, tuwe wa kweli, tusifiche taarifa wala tusiongeze mambo kwenye taarifa tunazozitoa, kwa sababu maandishi yote yapo. Kwa hiyo hapata kuwa na jambo jipya sana ukasema ukadanganya, alafu ukiwa na lengo la kupotosha tume.